Mtazamaji, nipo katika soko la Sanaa Art Center ambapo leo tutaenda kuangazia namna ambavyo wasanii hawa wanavyofanya kazi zao na namna pia ambavyo wanafaidika na kazi zao wanavyofanya. Mimi ni Abel Saidi Lowassa, sauti ya Umma, Asalo TV Online.
Naitwa Hamisi Saidi Msigala kwa jina kamili kabisa, na jina la uchoraji ninaitwa Tiger, nickname. Nafasi ya uchoraji inanifanya niishi kwa furaha katika mazingira ambayo nilionayo, ambayo naishi, familia yangu inaishi vizuri, na mimi napata kipato cha kuniendesha maisha yangu na shughuli zangu kama hizi za uchoraji zinaendelea vizuri, kwa sababu kwanza nanunua material. Changamoto ambazo nazozipata zipo, lakini kidogo sana, sio sana, kwamba wakati kipindi kama hichi cha low season watalii hupungua maeneo yetu ya shughuli zetu za sanaa, kwa hiyo biashara inakuwa iko chini. Serikali inatakiwa itusaidie kwamba isimamie sehemu kama hizo, itusimamie wachoraji kama wanavyosimamia wanamuziki, kwa sababu unakuta kwamba wanamuziki wanasimamiwa, wanawekwa kipaumbele sana kuliko sisi wachoraji. Wakati sisi wachoraji kwa kazi ambayo tunaofanya inatangaza taifa. Kwa mfano nimemchora twiga, nimemchora Masai, nimechora Kilimanjaro, natangaza taifa. Kwa hiyo hata serikali ilibidi tujali sisi upande wa wachoraji, ni kwamba tunatangaza taifa letu katika dunia. Kwa hiyo serikali ilitakiwa na sisi tuangalie, itupe support, tupate nguvu na sisi tuangalie, tuwe tuna mazingira mazuri ya kibiashara, mazingira sio ya ovyo ovyo, tuwe na mazingira mazuri ya kibiashara, hata sisi tuwe na furaha na kazi zetu. Kwa maana hatuna furaha sana na kazi zetu kwa sababu hatuoni support kutoka hata serikalini. Tunasimama wenyewe tu katika kujiendesha maisha yetu, hatuelewi tutasogea kweli mbele huko tunapokwenda au bado tutakaa hapa hapa katika maisha haya. Nataka tunahitaji maendeleo. Maendeleo yetu yanakuwa ni madogo sana kwa sababu hatuna support za maana. Wanatudharau wachoraji, wanaona kama hatufanyi kazi ya maana, wakati ni watangazaji wakubwa sana kwa taifa letu, kwa sababu tunatangaza wanyama, sijui Kilimanjaro, sijui mazingira yetu, sijui mambo mengi, Serengeti, sijui yani mambo mengi sana tunatangaza sisi wachoraji. Maana nikichora hii picha, mzungu anapoinunua, anapoenda nayo kule Ulaya, anajua kabisa nimetoka kununua Tanzania na hii ni kitu fulani, kama ni kilima au labda ni Serengeti, wanyama, zebra, nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliomba serikali itusaidie, itukubali na ituongoze vizuri, sio angalie tu wana muziki au na watu wengine tofauti. Sisi wachoraji ni watu muhimu sana kwa taifa letu.
Naitwa Alub Joseph Kasamnyika, jina langu la kisanaa natumia Mbuku. Kidogo tu kwa kuunganisha kama alivyosema ndugu yangu hapa, ni vile vile tu kuwekewa mazingira mazuri au vipi bwana, kuwekewa biashara nzuri kama vile wasanii wanavyojua wanafanya, alafu inapelekwa sehemu fulani inaenda kuuzwa. Kwa hiyo kuna kuwa na uhakika wa biashara. Sasa kama hapa angalia mazingira kama mazingira ya serikali, lakini mazingira mabovu, vibanda vinabomoka bomoka hivyo au vipi bwana? Yaani wateja wetu wakubwa hapa ni wazungu. Au vipi bwana? Umeona kama wewe umekuja hapa kutuoji, hujanunua hata kacha. Chana bwana. Sasa unafikiri hapo kuna support gani? Au vipi bwana? Atakuja mbongo atakuja kununua nini hapa zaidi ya wazungu? Ndio maana tunaishi kwa season. Mwezi wa sita, sijui mwezi wa ngapi ndio tunapata hela. Miezi mingine yote tunachoka. Kwa hiyo inajibidi sasa tuwe na mbadala wa tofauti na sanaa zetu yani. Unajua zile labda uuze hata pipi, uuze hata nini, unajikuta hadi sanaa baadaye unaisahau kwa sababu unaenda kufuata kwenye kipato. Maoni yangu kwa Tanzania na kwa ujumla kabisa ni kwamba tuwe kwa serikali kwa ujumla, kwa sababu raia wa Kitanzania hata ukizungumza ni kusikiliza itakuwa vigumu sana, ila serikali kama ikitolea macho, yani kama inavyotolea macho wasanii waigizaji, wasanii wa kuimba au vipi bwana, wachekeshaji, yani kwamba sanaa mchoraji afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ili awe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini unajikuta hamna hiyo kwa serikali. Wewe angalia ya mazingira haya. Haya. Huwezi kuuza picha $100 hapa kwa mazingira haya hapa. Utauza picha 30,000, 40,000, una mtoto ulipe kodi, ufanyeje ufanyeje. Sasa hapo unakuwa ndo nini? Kwa hiyo maoni ya serikali wasimamie sanaa ya uchoraji kama wanavyosimamia sanaa nyingine. Yaani waeke hata soko. Au vipi bwana? Kwa sababu mimi hapa nauza, nachora picha yangu kama ile pale ile, naweza naipeleka kwa sefu kule na naiuza 30,000 na nanipa 30,000, alafu yeye anauza $20,000.
Wakati mimi hapa kutamka hata dola 10, dola 5,000 hapa nashindwa kutokana na mazingira yalivyo. Hata kama tunakuja ofisini kama hapo mtu unakuwa umepaki hata kialteza hapo kimaki X, unakuja hapo unakaa fresh unachora. Kama wenzetu wanavyoenda studio na Land Cruiser nini, anaenda kwa producer anapiga ngoma nini anachomoka zake.
Ni katika soko la Sanaa Art Center ambapo pia umeweza kusikia kilio cha wasanii hawa wakiomba serikali iweze kuwasaidia na waweze kufanya vizuri au pia kuwezeshwa katika soko lao la sanaa. Nikiripoti katika eneo hili, mimi ni Abel Saidi Lowassa, Asalo TV Online.